No wĩtĩirwo riuma muoto.
Ndagĩka.
Rĩu tũthire tũgwatanĩtie.
Koguo ti atĩ nĩ mũndũ wĩki.
A very, very good morning, people from Kenya ama from where you are watching us from. Yeah, so leo nimeamua kukuja kwa town moja na hapa mahali penye niko, mahali penye unaona pana ka chemist, hapo ni mahali penye basi huwa zinabebea. So sahi as you are speaking, sahi ni exactly 6 in the morning. Nimekaa kuangalia kama shughuli zinaenda kawaida kama vile tulikuwa tumesikia, lakini naona watu wamesimama sana kwenye stage, like watu hawaendi. Anyway guys, by the way, subscribe to our YouTube channel kama huja subscribe so that vile leo kutaendelea nitakuwa nawaletea updates about vile kuko. So kama kuna gari zenye zinaenda, unaona ni kama unaona kaka gari kadogo, gari ndogo tu kaa hizo, lakini sijaona basi yote yenye imeweza kutolewa kama vile tulisikia mkubwa wa matatu akiongea jana, alisema kuwa shughuli itaendelea kama kawaida, lakini leo sioni kitu yote yenye inaendelea. Yeah, sioni anything yenye inaendelea. And I want to take you mpaka huko chini sababu hapa kuna stages kadhaa za magari, tuone kama huko chini bado shughuli inaendelea kawaida ama kunaendelea vipi. So let me take you one on one mpaka huko chini niwaonyeshe hali iko namna gani. So guys, by the way, right now niko on a busy road, mahali penye kuna kuanga na shughuli sana. Na nataka tuone kama tutafika mahali penye kuna watu wengi, tuone vile hali iko, maanake hakuna magari. This is a very clear road. This is a very clear road. Naona kuna watu wawili watatu ambao wamefungua biashara kama hapa, na kwingineko sioni kama kuna any other business yenye inaendelea. So allow me to take you to another stage yenye iko hapa karibu, tuone kama shughuli inaendelea namna gani, tuone vile shughuli zinaweza kuendelea. So as we are speaking right now, niko kwenye stage ya magari. Unaona hii ni stage na hakuna mtu yote mwenye unaona hapo, hakuna shughuli yote. Kama ukiangalia hapa biashara zimeweza kufungwa, hapa biashara zote zimeweza kufungwa, especially moja tu ambayo ni ya chemist, but in these other places there is nothing that is running. Yeah, so as you can see, this lady ako tu hapa hivi, ako stranded. Let me take you pale juu nionyeshe vile hali ilivyo. By the way guys, the last time I saw you a situation like this ilikuwa last year wakati nilikuwa nimeenda Tanzania. In a time like this hakukuwa na mambo mingi, yaani kulikuwa kumetulia kama vile sahi hapa ni Kenya, vile mambo imetulia, hakuna shughuli yote yenye inaendelea. Na ukiangalia pale mbele zile ni basi ndio zimesimama. Naomba kama nitapatana na wenye hizo gari niweze kuongea nao moja kwa moja waweze kuniambia, je, wanaona shughuli ya leo iko namna vipi? Kuna shughuli yote yenye itakayokuwa ikiendelea ama kutaenda aje? Na naona kuna gari hapa hivi ya festive ina mikate, lakini nashindwa kama biashara zimefungwa, je, ni akina nani wenye watakula hizo mikate? Okay, so ndo nimekaribia kwenye basi, acha nifike pale mbele nione kama nitapatana na dereva mmoja tuweze kuzungumza. All these are matatus. Hizi ndio matatu zenye tunatumia kila siku kwa usafiri, lakini zote ukiangalia vizuri matatu zote zimeweza kuegeshwa kwenye parking na hakuna matatu yote inayobeba. Ukiangalia hii mwisho hakuna matatu, na ukiangalia the same way to the other side hakuna gari yote ya usafiri ambayo inatumika. Gari zote zimelala basi, and this is how the situation is. Hizi ni gari zaidi ya magari mengi sana ambayo yamelalishwa hapo ama yameegeshwa hapo. Yes, hapa hivi naona hapa ni kwenye kituo cha mafuta, lakini kila mahali naona magari yameegeshwa kwenye parking. Hakuna gari yote yenye inabeba. So acha niwapeleke to the other stage ndo nionyeshe vile kunaendelea. And so guys, bado tunaendelea na kuchambua vile siku iko. Yes, so hapo hivi ni kwenye Khetia supermarket na naona hakuna shughuli yote inayoendelea, like supermarket imeshafungwa. Upande huu mwingine ni kwenye biashara zingine ya kuku na zinginezo, lakini I can see no any business that is running. Biashara haziendelei kama kawaida.
Na nataka kuwapeleka to the other stage, at least nionyeshe vile mambo inaendelea. Kama huja subscribe hapa, basi subscribe. And my support line number is 0791 0151 41. So pale ndo unaweza ukatuma pesa ya credit, ndo tukaweza kununua bundles, tuweze kuwapeleka moja kwa moja tukiwa tunaonyesha vile kuna endelea, vile siku iko. Na nikitoka hapa nitawapeleka by the way mpaka town Nairobi CBD niweze kuonyesha vile kunavyoendelea. So kama huja subscribe, consider subscribing. Tupatane kwenye kituo next. So guys, I'm taking you bado kwenye kona zote nikiwa naonyesha vile hali iko. Hakuna shughuli yote yenye inaendelea pengine hapa hivi kwenye oh, nilikuwa nashindwa hiyo moshi inatoka wapi, lakini nimeona ni moto inawashwa ya kupika, si ya kuchoma. So let me take you to the other stage, at least nikuonyesha vile hali inaendelea, manake naona bado kuna tension, hakuna magari kama kawaida. These are very busy road. Every day inakuanga very busy, but for today naona hali si hali. Yes, hali si hali. So acha niwapeleke tuende kwenye kituo next. So this is another bus station, lakini ukiangalia vizuri hakuna watu, hakuna magari yote yenye yanabeba. Yes, so watu wako tu hapa hivyo na ngoja wakiwa na hope kuwa kuna magari, lakini naona bado kuna Nissan moja yenye inabeba, but apart from it sioni gari lingine lolote ambalo linabeba. So acha nikupeleke kwenye next stage tuone basi hali iko namna gani. So bado tuko kwenye another bus station. Yeah, na sioni shughuli yote inaendelea hapa hivi, hakuna mabasi, pia hakuna abiria, hakuna watu wenye wanasafiri. Tunaendelea tu kuchambua vituo vya ubebaji. So you can also comment pale down utuambie where are you watching us from. Unaweza katuambia at least ndo tukaweza kuinteract pamoja, nisiweze kuboeka kwenye show yangu. Maanake na feel naanza nitakuwa kwenye live show. Yeah, alafu je, comment pale chini tuambie leo naona kama pikipiki ndo zitakuwa zikifanya kazi, abiria mmoja kubebwa basi itakuwa pesa ngapi? Abiria mmoja kubebwa na pikipiki atakuwa akilipishwa pesa ngapi? Ile stage yenye pengine mtu huwa analipishwa 50 ama 100, siku kama leo watu watakuwa wakilipa pesa ngapi? Yeah, na ni kama shughuli bedhe inaendelea kurudi kawaida, manake naona sasa kuna Nissan, lakini sijaona any basi. Nissan naona kuna kadhaa zenye zimeanza kufanya ubebaji, lakini nadhani mida ya mchana kubeba nayo itakuwa ngumu. Mida ya mchana maandamano yatakapoanza, kubeba nayo itakuwa ngumu zaidi. So ndo maana pengine wanajitahidi kwa sasa ili wakaweza kupata breakfast, wakaweza kupata their lunch and their supper for the day. Yeah, but I'm very sure that ikifika masaa ingine na itakuwa tricky sana, itakuwa tricky sana kuwa na gari kwenye barabara. Yes, itakuwa tricky sana. So tuende tu pamoja tukiwa tunachambua vituo vya ubebaji, tuone basi hali iko namna gani. Na leo by the way naona ni pikipiki ndo zinabeba kwa wingi, pikipiki ndo zinabeba kwa wingi. Sijui tutasema leo ni siku yao ama tutasema vipi, manake basi zote ni kama zilishaegeshwa nyumbani, zipumzike kwa leo. Lakini leo naona kama si gari yako kiumbe, naona ni Nissan mbili tatu na pikipiki. So nataka ni upload hii video, nikisha upload nitafute njia vile nitaweza kufika Nairobi CBD. I'll be giving you live updates from the Nairobi CBD. So consider subscribing guys kama huja subscribe. And I said tukianza, my support line number ni 0791 0151 41. Hii si namba ya kupiga but hii ni namba ya kuweka M-Pesa, 0791 0151 41. So you can support me through that number. Hata unasikia vile tunavuta baridi huku hivi. Yeah, manze, like nimeamua tu kujitolea nikuletee the live updates from this area. So Natumai kuwa tutapatana kwenye live video. Yeah, hii ni barabara yenye inakuanga very busy, lakini as of now hakuna gari zenye zinabeba. Hali iko hali hiyo, hali iko hali hiyo. And I love you guys, tupatane kwenye other live. Love you.